Vipi?
Sasa unauliza kwenye kushinda ushindi kwa Yanga rafiki yangu. Sasa kama tunashinda mechi za kimataifa na unakuja kulinganisha na mimi sungusungu nani wa Mlandizi huyu? Mimi nilijua Ruvu Shooting leo hawezi kutoka na sio Ruvu Shooting mgambo wa Mlandizi. Sasa anatokaje kwa mfano? Na kati mimi nataka pointi 3. Anatokaje kwa mfano? Hata kama huyo anaye kwanza sisi tuna mechi za muhimu za klabu bingwa. Sasa ningempigia lile pila la kimataifa. Mpinzani wetu Mwarabu Mchongo huyu hapa, angeichukua video angempelekea mpinzani. Unajua Mwarabu Mchongo wapo Dar es Salaam, wapo kwa wingi hapa. Kwa hiyo sasa tumecheza yani ile kutafuta pointi 3 ili mradi na ndio unakuta hata wafungaji wa leo wamekuwa tofauti. Na ndio watu wanauliza mbona Mayele hajatetema? Jamani, Mayele na kazi yake kunyakua mipira ya kafu. Sasa kama uamini, subiri Jumamosi uone wanavyo akutaga wenyewe kunyavu. Yani Mayele Jumamosi anaondoka na mpira mmoja. Waamini usiamini. Kwa Mazamila sasa ni klabu bingwa huku kwenye ligi kuu tushavunja rekodi huku. Yani huyu sasa hivi anatafuta rekodi nilovunja mimi na hawezi kuipata hata siku moja, na ndio maana hata yeye mwenyewe kashindwa kulala. Angalia, kaja kuangalia mabingwa wa nchi. Unaona? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba yeye mwenyewe anatabasamu tabasamu, Yanga imeshinda lakini yeye mwenyewe anatabasamu tabasamu. Wametoka jana amenuna hapo. Lakini unaona siku ya leo Faisali ameweza kushinda. Unaona hata yeye mwenyewe anatabasamu tabasamu. Yaani hapa penyewe mwili Simba, roho Yanga. Amini usiamini hilo. Unanisikia sijui ninachokwambia? Umeona? Kwa siku ya leo huyu Ruvu Shooting, unajua ni mara ya kwanza ile, unajua nimemnywesha ule uji, yale hii ya kisasa hii ya sasa unavomnywesha mtoto uji, unamnywesha, unamwashia TV, unamwekea katuni au unachukua na mdomo unamwekea pale ili aweze kunywa uji. Ila sasa ukimwona mtoto ule bado mbishi, hata ingawa umemwekea katuni, unamwekea ile kizamani, unamnywesha kizamani, unamziba pua afu unamwambia chagua mwenyewe. Chagua kunywa uji ama kufa. Chagua mwenyewe. Ruvu Shooting mwenyewe kainama, kachama mdomo, kanywa uji. Kwa hiyo sasa kwenye mambo ya point nimeshindwa kumpapatua huyo alipokuwa ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Nimemwacha endelee kuning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Nimemweka mpaka tarehe 23, kwamba tarehe 23 sasa nakuja namwambia dogo, yale mapigo na kupigaga yale na mlakachua. Tarehe 23 na mambo mawili, nampiga pale, namtoa kwenye kamba kuanikia nguo, nampiga na kumfukuza kocha Mgunda. Hiyo amini usiamini.
Wewe 23 23, mbona kwake tu wewe vipi? Mbona umekaa kimya?
Ujue anapiga piga mikelele. Ujue sisi hatuongei sana. Tarehe 23 mimi namfunga. Akinifunga mimi nampa 100,000. Na asubuhi mimi namfuata huyu bwana kwake na nawasha gari. Nawasha gari mimi mwenyewe. Namfuata hadi Kitunda, nitaenda kumchukua nimwambie njoo hapa uwanjani. Njoo uone pila biliani. Unajua nikwambie kitu, wachezaji wa Yanga wote. Wachezaji wa Yanga wote. Yaani sasa na mguu wa Chama.
Ha.
Yeah.
Eh bane, huyo Chama anayemzungumzia hata mjumbe wa nyumba kumi mwenyewe amjui. Ukija kwa Fiston Mayele, rais wa kafu mpaka Putin anamjua Mayele. Sasa huyo Chama anamjua nani? Chama cha dukani cha kununua kile cha 100 100 au chama gani au chama cha Chauma? Uzungumzie watu ambao wenye focus. Nani kaondoka na mipira? Mechi moja mipira miwili, unajua mpira kafu unauzwa bei gani? Milioni unauzwa 800,000, mipira miwili 1,100,000.
Bro, umemfunga nani?
Je, huyo Chama kaondoka na nini?
Ulimfunga nani?
Sasa hivi mimi ni ngoja.
Ulimfunga nani?
Sasa hivi mimi anachotaka kuzungumza huyu ni kwa ngoja, anachotaka kuzungumza huyu kwamba nimempiga kibonde.
Ulimfunga nani? Ulimfunga nani? Ulimfunga nani?
Sasa na mimi nasema kumbe Tanzania hii mnaowapiga wote ni vibonde, mmoja hapo hata yeye, kwa sababu nimempiga kwenye ngao jamii mara mbili, nimempiga nusu finali kwenye Azam Federation mara moja.
Umejifunga kwenye ligi gani?
Kwenye ngao jamii nimemkanda zote mbili, nimemkanda kwenye nusu finali.
Kwenye ligi gani? Kumbe kwenye ngao, sio kumbe kwenye ngao sasa. Umejifunga kwenye ligi? Ligi umejifunga?
Kwenye ngao jamii si ndio ufunguzi wa nchi? Hivi utaingia ndani bila kufungua mlango?
Hamna no.
Kwa mlango nimeufungua mimi komeo.
Umeelewa?
Shukuru sana.
Mwaka gani?
Sasa mimi sasa nataka nitangaze ubingwa mwaka huu nikihesabu na pointi za kwake yeye mwenyewe,
Malizie.
Sio kweli.
kama amini asubiri tarehe 20. Kwanza twende kwenye mechi za kimataifa kwanza nimgudue kwanza yule Mwarabu. Baada nikitoka kule nakuja huyu kumdondoshea lile pila langu leo nomdondoshaga siku zote. Manula mwenyewe anamjua nani Mayele ni nani? We Manula mjui Mayele?
Ah, unaongea wewe.
Mayele kashamtungua sana Manula. Kwa alafu mwambieni kwamba Kisinda karudi Babu Onyango tarehe 23 atacheza.
Mara ngapi? Kwa Kisinda yule. Kwa Kisinda yule nilivyomwona, hana lolote.
Huyo
Kwa Kisinda yule hana lolote.
Bwana nashukuru bwana.
tarehe 23 atakuja kukimbia uwanjani tena hawa.
Ah, siwezi.
Asante sana.
Eh bwana, poa poa.
Ah.